Serikali imesema milango ipo wazi kwa wasanii nchini kwenda kutoa mapendekezo yao ili kuboresha sekta ya sanaa. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Kigahe wakati akihutubia katika mkutano mkuu wa sekta ya sanaa nchini, ambapo amesema sanaa ni biashara kubwa kwa sasa na anaamini ya kwamba iwapo wasanii wakiwa bega kwa bega na serikali, sekta hiyo itakuwa zaidi. Amesema kwamba serikali inathamini mchango wa sekta ya sanaa nchini kutokana na mashirikisho yao ambayo yamekuwa yakichangia kuingiza kipato katika taifa. Naitwa Mika Naba, mwenzangu ni Ino TZA.
Pia niwashukuru viongozi wote, wafadhili, wasanii, wadau wa sanaa pamoja na Watanzania wote mliojitokeza hapa leo na wale ambao wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo mbalimbali kwa njia ya mtandao na kadhalika. Shukrani za pekee ziwaendee viongozi wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kupitia Baraza la Sanaa la Taifa kwa kuratibu mkutano huu kwa mafanikio makubwa. Ndugu washiriki, tukio hili muhimu linalotukutanisha mahala hapa leo ni mkutano mkuu wa sekta ya sanaa kwa mwaka 2021 ambao lengo lake kuu ni kujadili kwa pamoja masuala yanayohusu sekta ya sanaa kati ya serikali na wadau wa sanaa ili kufikia lengo la kuifanya sekta hii kuendeshwa kibiashara, ambapo kauli mbiu ya mkutano huu leo kama ambavyo tumeona leo ni sanaa biashara. Kauli mbiu hii imebeba dhana kubwa ya kuikuza na kuendeleza sekta hii ili kuleta tija na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu kiuchumi, kwani inaajiri Watanzania wengi sana. Walioeleza hapa marais wa mashirikisho, lakini na viongozi wote wamesema kwa ufasaha sana kwamba sanaa inagusa kila nyanja, na kama nilivyosema, na mimi pia ni mdau. Sisi ni moja ya soko kubwa sana la bidhaa za viwandani, lakini pia kwa namna yoyote ile ni biashara. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara ni wadau wakubwa sana kuhakikisha sekta hii inakuwa na hasa inakuwa sanaa ya kibiashara. Ndugu zangu washiriki, nimefurahi sana kuhusiana na ambavyo mmesema wenyewe, Mzee Yusufu na wengine, Silvia, kuhusu namna ambavyo serikali kwa ujumla wake tunatakiwa tuisaidie sekta hii ya sanaa. Na mimi niseme moja ya maelekezo maalum ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwetu sisi viongozi kusaidia sasa kwa namna ya pekee sekta binafsi kuwa ndio kiongozi katika uchumi wa viwanda. Kwa hiyo maana yake wateja wote, wadau wote ambao ndio wengi na ikiwemo ninyi wanasanaa, ni masoko ya bidhaa za kutoka viwandani kama mliosema, lakini pia ndio ambao mnahamasisha biashara mbalimbali. Tumeona hata katika matangazo makubwa ya biashara nyingi Tanzania na hata ulimwengu mzima wanatumia wasanii ili kufanikisha biashara zao. Kwa hiyo nyinyi ni kundi muhimu sana kuhakikisha serikali inawaangalia kwa jicho la pekee. Lakini ndugu washiriki, kutokana na kauli mbiu hii, ningependa wote tutambue kuwa neno biashara ni hali ya kubadilishana vitu ama kitu kwa faida ya pande zote mbili, yaani muuzaji na mnunuaji, ikijengwa na fikra ya kukuza na kuendeleza uzalishaji na upatikanaji wa bidhaa na huduma bora katika sekta husika. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara lazima tuhakikishe ninyi mafanikio yenu ndiyo mafanikio ya sekta ya viwanda na biashara. Wizara ya Viwanda na Biashara ni mdau mkubwa wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, kwani sekta ya sanaa ni kiwanda kinachozalisha bidhaa na huduma za sanaa ambazo zinahitaji mchango mkubwa wa Wizara ya Viwanda na Biashara katika kuweka sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya kusimamia uendeshaji wake na kuiendeleza kama inavyofanyika katika sekta nyingine za kiuchumi hapa nchini. Ndugu washiriki, kauli mbiu hii imejikita katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ibara ya 241 katika ukurasa ule wa 290, ambapo serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kuendesha sekta ya sanaa kibiashara na kuongeza tija, ikiwa ni pamoja na kuwezesha upatikanaji wa fursa za ajira kwa makundi ya jamii pamoja na kuwezesha sekta hii kutumika kama nyenzo ya kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali yakiwemo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana ambayo hakika sisi kama serikali lazima tuitekeleze kwa vitendo. Na leo mmesema katika maoni yenu, moja ya changamoto kubwa tulizonazo ni pamoja na bidhaa zinazotumika na wanasanaa, ikiwemo vifaa mbalimbali kuwa na bei ambayo sio sitamahilifu, na hii inaweza kuchangiwa na vitu mbalimbali kama ambavyo mmesema, ikiwemo pamoja labda na tozo na ushuru na kodi ambavyo si rafiki kwa wafanyabiashara au wadau katika vyombo hivyo. Lakini kingine ambacho mmesema kwa uwazi ni ile ambayo hakika na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Tume ya Ushindani, Fair Competition Commission, tunapambana nayo sana, ya bidhaa bandia au bidhaa fake. Kwa hilo tunalijua na tunapambana nalo sana kuhakikisha tunakuwa na bidhaa ambazo zina ubora unaotakiwa katika kila sekta. Ndugu washiriki, katika kufikia azma hii, serikali imepanga kufanya mambo yafuatayo. Mosi, kuweka mazingira wezeshi katika kukuza sanaa zetu ili kufikia viwango vya kimataifa. Lakini pili, kuboresha mbinu na mikakati ya utekelezaji wa sera na sheria za kurasimisha kazi za sanaa nchini na kuwashirikisha wadau mbalimbali wa sanaa, hususani wasanii katika majadiliano ya mijadala mbalimbali. Lakini tatu, kuanzisha na kuimarisha miundo mbinu mbalimbali ya sekta ya sanaa ili kutoa fursa kwa wadau kujiajiri katika tasnia ya ubunifu. Lakini pia kubuni mbinu na mikakati ya kulinda wasanii dhidi ya vitendo vya unyonyaji, wizi na kugushiwa kwa kazi zenu. Halikadhalika kuhakikisha kuna kuwa na matamasha na tuzo mbalimbali pamoja na kuanzisha tamasha maalum la kitaifa kwa lengo la kuibua na kukuza na kuendeleza vipaji katika tasnia ya sanaa za muziki, sanaa za maonesho, sanaa za ufundi na filamu. Lakini pia tunaweka mazingira ya kuhakikisha tunaimarisha mifumo ya kisheria na kitaasisi ambayo itasimamia kazi za sanaa ili kuwezesha wanatasnia kupata maslahi stahiki kutokana na kazi zao. Ndugu washiriki, moja ya vitu muhimu sana ambavyo tunavifanya ni kutambua umuhimu wa sekta hii, ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, alipokuwa akihutubia vijana mkoani Mwanza tarehe 15 Juni 2021, aliagiza mamlaka zinazohusika na maendeleo ya sekta ya sanaa kuandaa mifumo ya kufuatilia matumizi ya kazi za sanaa hasa muziki katika vyombo vya habari na mitandaoni ili kuimarisha usimamizi na masuala ya haki miliki na kuwawezesha wasanii kunufaika na kazi zao.